Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mmejenga ada ya kutufuatilia katika channel yetu hii pendwa Abuu Jadawi Online TV, Manazil Online TV na Zainab Online TV, pia Ndoto TV. Baada ya kumhimidia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakutana kwa mara nyingine katika kipindi chetu adhim kikizungumzia mambo muhimu yanayotaalaki na afya. Lakini bado tuko katika daura ya kuizungumzia Golden Spoon, ambapo Golden Spoon ni dawa kwa ajili ya akina baba, lakini vile vile ni dawa kwa ajili ya akina mama. Wale kina baba wenye matatizo ya nguvu za kiume, lakini wale akina mama ambao wana matatizo katika female reproduction system, ule muundo wa uzazi. Muundo wa uzazi una mambo mengi kama tutakavyokuja kueleza hapo baadaye insha Allah. Lakini tukianza na wanamume. Mwanamume unapomuoa mtoto wa watu, mtoto wa kike, umemtoa kwao, tambua huko kwao alikuwa anakula, alikuwa anavishwa, akiugua anapatiwa matibabu, mahala pa kulala alipatiwa. Kwa kinachomleta kwako sio kula na wala sio kulala wala sio kuvaa wala sio kutibiwa. Kinachomleta kwako ni jambo moja tu ambalo lilikosekana kwa wazazi wake, na jambo lenyewe si jingine, ni tendo la jimai. Wengi wamezoea kuliita tendo la ndoa. Ndio maana kuna mmoja katika wasemaji akasema, annisau lirijali khuliqna walahunna khuliqa rijal, yaani wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanamume na wanamume wameumbwa kwa ajili ya wanawake. Itafikia wakati mwanamke kwao atahitaji jambo ambalo hawezi kulipata isipokuwa wewe utakapomuoa anakuja kulipata kwako. Sasa usimfanye mtoto wa watu akawa ni mtu wa kulala, wa kula, kuvaa, akiugua anapatiwa matibabu. Kwanza anapokula na akashiba, basi anahitaji mno tendo la ndoa kwa sababu ameshashiba na yeye ni mwanamke aliyekamilika. Lazima uwe na nguvu za kumridhisha, na kama una upungufu wa nguvu za kiume huwezi ukamridhisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake tukufu anasema, idha jamaa ahadukum imra'atahu, pindi mmoja wenu atakapomuingilia mkewe, fala yatanaha, basi asitoe ule uume wake, hata taqdhiya hajataha, mpaka yule mwanamke amalize hamu yake, akidhi haja yake, afike kileleni. Kama yuhibbu an yuqdhiya hajatahu, kama ambavyo yule mwanamume naye anapenda kukidhiwa haja yake. Wewe waonaje hujafika kileleni? Wewe mwanamume waonaje hujafika kileleni, kisha mwanamke anakukatisha, usingizi utapatikana? Utakuwa ni mtu mwenye hasira na unaweza ukatukana usiku kucha. Ndivyo ilivyo kwa mwanamke. Pale wewe utakapokuwa umekidhi haja yako, yeye hajakidhi haja yake, hamu haijaisha, wewe watoa uume, ndivyo anavyokuwa na hasira.
Na kama mwanamke si mcha Mungu, anaweza akawa ni mchepukaji. Sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha jamaa ahadukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yuqdiya hajatahu, mmoja wenu anapomwingilia mke wake, basi asitoe ule uume mpaka mwanamke amalize hamu yake, kama ambavyo mwanamume naye anapenda kumaliziwa hamu yake. Yani mpaka mwanamke amalize hamu yake kama ambavyo mwanamume anapenda na yeye kumaliziwa hamu yake. Sasa utaimaliza vipi hamu ya mwanamke kama hauna nguvu za kiume? Ndio maana tunakuletea Golden Spoon, kijiko cha dhahabu kwako wewe mwenye tatizo la nguvu za kiume. Na utafiti wa kisayansi umefanyika, ikaonekana wewe mwanamume raundi yako moja unatakiwa umfanye mwanamke aende raundi 5. Sasa kwa raundi yako moja wewe mwanamume, mwanamke ikiwa ataenda raundi 2 au 3, bado hamu yake haijaisha. Kama sio mcha Mungu anaweza akachepuka. Kwa hiyo kwa raundi yako moja hakikisha mwanamke anakwenda raundi 5, kwa sababu mwanamke ana matamanio mengi kumzidi mwanamume. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi takatifu akasema, fudhilatil mar'atu ala rajuli bitis'ati wa tis'ina juz'an min al-ladha, yaani mwanamke amepewa asilimia 99 za matamanio kumzidi mwanamume. Yaani mwanamume ana 1% tu ya matamanio, lakini mwanamke ana 99% za matamanio. Yaani kwa lugha nyingine ana 99% za nyege, ambapo mwanamume ana 1% ya nyege. Walakin Allaha alqa alaihinna alhayaa, lakini kinachomsaidia mwanamke kutokubaka, Mwenyezi Mungu amemuumba katika maumbile ya haya, ana aibu nyingi mwanamke. Lau kama isingelikuwa umbile hilo la haya, basi wanawake ndio wangekuwa wakiwabaka wanamume, lakini Allah akawapa haya. Na ndio maana katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yaatiyanna zaman, utakuja wakati, yura rajulan wahid, ataonekana mwanamume mmoja, yatbauna arbauna mraa, anafuatwa na wanawake 40. Yaludhna minhu, wale wanawake 40 wamtazame tu yule mwanamume ili waweze kupata ladha, waweze kupata starehe kule kumtazama tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaeleza masahaba wake hadithi hii, maneno haya, walimuuliza kwa nini ya Rasulullah? Mtume akawaambia, liqillati rijali wa kathrati nisa, kwa sababu kipindi hicho wanaume watakuwa wachache, wanawake watakuwa wengi. Mahallu shahidi, napopalenga mimi kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kumbe vazi la haya, vazi la aibu ndilo linalowastiri akina mama. Lau kama sio aibu, si haya, wao ndio ungekuwa wakiwatongoza wanamume, na kama mwanamume anakataa angebakwa, lakini Allah amewaumba kina mama katika maumbile ya haya. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa nyumbani kwako, ukashiriki naye tendo la ndoa, akafanya kama vile ameridhika, kumbe hajaridhika, anakuonea haya tu kukuambia, lakini hajaridhika. Sasa ikiwezekana, mume muulize kabisa mkeo, bana, umeridhika? Na kama hajaridhika, fanya njia yoyote upate kumridhisha. Kama si mcha Mungu anaweza akachepuka. Raundi yako moja wewe mwanamume unatakiwa umfanye mwanamke aende raundi 5. Ikiwa ni chini ya hapo, basi hajaridhika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, idha jamaa ahadukum imra'atahu, mmoja wenu anapomwingilia mke wake, fala yatanaha, asitoe ule uume, hata taqadhiya hajataha, mpaka yule mwanamke amalize hamu yake, kama yuhibbu an yuqdhiya hajatahu, kama ambavyo mwanamume na yeye anapenda Kumaliziwa hamu yake. Unamaliza vipi hamu ya mwanamke kama wewe ni goigoi, ni dhaifu, huna nguvu za kiume? Jitahidi sana, njoo ujipatie Golden Spoon, kijiko cha dhahabu hiki, ili kikufanye kuwa wewe ni mushaddid kwa mkeo, na dozi yake ni pisi 6 tu. Ukichukua Golden Spoon tunakupatia na Golden Spoon Oil, mafuta haya, na haya yanaondosha yale matatizo ya wale waliofanya masturbation, alistimnau bilyadi, kujistarehesha kwa mkono. Lakini kwa wale ambao wamefanya kazi nzito, uume umerejea ndani, hali ya kibamia imewakuta, mishipa imekuwa legelege, atatumia Golden Spoon Oil kuchua kwa kupeleka mbele. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zilizoko hapo. Na hapa pia ni kuache hali ya kuwa nimekupa darsa. Kama unajijua wewe huwezi kumfanya mwanamke aende raundi 5, huwezi juu ya hilo, basi jitahidi almulaaba kabla almujamaa, fanya romance kabla ya tendo la ndoa. Naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama almulaabata qabla almujamaa, Mtume amekataza watu kuingiliana kabla ya kuchezeana. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya romance na mwanamke akamaliza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha wewe utakapoingia kwenye tendo la jimai anaweza akamaliza mara 2. Akimaliza mara 5, mwanamke yule amekwisharidhia. Na ndio maana Mtume akakataza almujamaa qabla almulaaba, kuingiliana kabla ya kuchezeana. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almujamaa qabla almulaaba, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingiliana kabla ya kuchezeana. Romance ni kitu muhimu sana kabla ya tendo la ndoa. Akienda mara 3 kabla ya kuanza tendo la ndoa, wewe unaweza ukampeleka mara 2 baada ya kuanza tendo la ndoa, na atakuwa amekwenda raundi 5. Lakini wapo ambao hawawezi kuwafikisha wake zao hata raundi moja, hawezi. Sikwambii hizo mbili, hawezi hata raundi moja. Sasa hawa ndio tunawaambia wajitahidi sana waje wapate Golden Spoon, kijiko cha dhahabu hiki. Dozi yake ni pisi 6, lakini pia unapewa na nyongeza ya Golden Spoon Oil. Haya ni mafuta na kama nilivyoeleza matumizi yake. Lakini ndugu zangu, kuna sababu nyingi zinazoweza kumfanya mwanamume kukosa nguvu za kiume. Zipo sababu. Kama hazikuondoshwa hizo sababu, hata kama atatumia vipi dawa ya nguvu za kiume hawezi kupona. Kwa mfano, yule mwanamume ambaye anapungukiwa nguvu za kiume kwa sababu ya maradhi nyemelezi, hawezi kutatua mushkil kwa kunywa dawa ya nguvu za kiume tu. Lazima apate dawa inayoweza kutibu hayo maradhi nyemelezi. Sasa hilo wataalamu wetu walilifahamu, na ndiyo maana wakaweka kwenye Golden Spoon dawa inayoitwa Msubata. Na hii dawa ya Msubata kamudhadati lilhayawiya, inafanya kazi kama vile zile dawa za antibiotic kutibu magonjwa mengi. Katika klipu iliyotangulia nilitoa mfano nikasema, unaweza ukaenda hospitali ukapimwa ukaonekana wewe una typhoid, daktari anakuandikia tumia ciprofloxacin. Unaweza ukagundulika una UTI, daktari anakuandikia tumia ciprofloxacin. Unaweza ukagundulika una kichocho cha tumbo, daktari anakuandikia tumia ciprofloxacin. Unaweza pia wewe ukawa una tatizo, ini lako linashambuliwa, anakuandikia tumia ciprofloxacin. Matatizo ni tofauti, lakini dawa ni moja. Kwa nini? Kwa sababu ciprofloxacin ni antibiotic. Ndivyo ilivyo kwenye hii miti. Kuna dawa ambazo ni mudhadatu lilhayawiya, ni mfano wa dawa ambazo ni antibiotic. Sasa wataalamu wetu baada ya kuwa wameelewa kwamba kuna wengine wanakosa nguvu za kiume kwa sababu ya maradhi nyemelezi, wakaamua kuweka kwenye Golden Spoon dawa inayoitwa msubata. Na mara nyingi hayo maradhi nyemelezi huwa yanaua cells za mwili, na cells za mwili zikifa kwa wingi, mwanamume lazima akose nguvu za kiume. Hilo limeonekanwa na ndio maana msubata umeingia kwenye Golden Spoon. Lakini wapo ambao wana maradhi ya ulcers, na mwanamume yoyote ambaye ana maradhi sugu, eleweni hapa, maradhi sugu ya ulcers, lazima atakuwa ana mapungufu ya nguvu za kiume, na hawezi kuondosha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume mpaka atumie dawa itakayoondosha tatizo la ulcers. Sasa msubata pia kuna namna ya kuutumia unapokuwa umeingia kwenye Golden Spoon kwa ajili ya kutibu maradhi ya ulcers, ili pia uweze kupata nguvu za kiume. Kuna namna ambavyo tutakuelekeza kuitumia Golden Spoon wewe ambaye una maradhi ya ulcers. Lakini mwanamume ambaye nguvu zake za kiume zimedhoofika au hazipo kabisa kwa sababu ya maradhi ya sukari, wapo watu wanaumwa sukari. Sasa huyu mgonjwa wa sukari hawezi kupata nguvu za kiume kwa kunywa dawa ya kuongeza nguvu za kiume tu peke yake, mpaka atumie dawa ambayo inakwenda kushughulikia pia tatizo la sukari. Sasa huu msubata huu umefanyika utafiti na uchunguzi na majaribio, unaweza kushusha sukari kuiweka kwenye level. Pia Golden Spoon kuna namna tutakavyomwelekeza mgonjwa wa kisukari atakavyoitumia ili aweze kuwa na quwwatul jimai, nguvu za kiume. Lakini huyu mgonjwa wa kisukari pia pamoja na kutumia Golden Spoon, tunamshauri azingatie vyakula, lakini pia aweze kutembea kila siku angalau mwendo wa nusu saa. Kwa hiyo lakini pia mtu ambaye anaweza kukosa nguvu za kiume kwa maradhi ya presha, wapo ambao wana presha, iwe ni ya kupanda iwe ya kushuka, lakini inamfanya kukosa nguvu za kiume. Sasa huyo hata akinywa dawa ya kuongeza nguvu za kiume hawezi kupata nguvu za kiume mpaka atumie dawa ambayo inakwenda kucontrol pressure yake, iwe ya kupanda iwe ya kushuka. Pia msubata umefanyiwa utafiti na uchunguzi na majaribio, kuna namna ya kuutumia kwenye Golden Spoon ili kuweza kucontrol pressure. Pia tutamuelekeza mwenye tatizo hilo. Lakini pia tatizo la bawasiri linadhoofisha nguvu za kiume. Sasa wewe lazima pia utibiwe hiyo bawasiri. Sasa kuna dawa ya ziada tutakayekupa wewe mwenye bawasiri, iwe ni bawasiri ya kuota kinyama pembeni ya haja kubwa, au ni bawasiri ya ndani na ambapo ukijisaidia inatoka nje. Pia tutakuelekeza kuna dawa ya ziada, halafu ndio utapewa Golden Spoon oil au Golden Spoon tutakupatia. Kwa hiyo Golden Spoon ni suluhisho kwa matatizo yote yanayosababishwa na maradhi nyemelezi. Ni suluhisho kwa wale wenye matatizo ya nguvu za kiume na nguvu za kike. Maana kuna nguvu za kike pia, nguvu za kiume, nguvu za kike. Nguvu za kike, wanawake huwa wanakosa hisia, na akishiriki tendo la ndoa anapata maumivu, hataki kabisa. Kwa hiyo hii pia inawasaidia akina mama. Kwa hiyo ni suluhisho kwa ajili ya nguvu ya tendo la ndoa kwa wanamume na wanawake, vijana na wazee. Mtu asije kusema mimi nina umri wa miaka 60, basi kwa sababu ya uzee wangu siwezi kufanya tendo la ndoa. Basi ungetakiwa usioe. Yaani mtu mwenye umri wa miaka 60 kungekuwa hakuna haja ya kuishi na mke. Allah alijua kwamba hata mwenye umri wa miaka 60 70 lazima awe na performance ya tendo la ndoa. Sasa kuna namna pia ya kumelekeza huyu mwenye umri huo namna atakavyoitumia Golden Spoon. Lakini Golden Spoon ni uhakika wa kurudisha furaha na kujiamini ndani ya nyumba yako. Maana kuna watu hawajiamini. Unapoingia usiku anakwenda nyumbani hali ya kuwa na mashaka mengi, ana wasiwasi. Lakini Golden Spoon ni suluhisho la matatizo sugu yanayofungamana na tendo la ndoa, matatizo sugu. Mfano mwanamume anayefika haraka kileleni, lakini pia mwanamume ambaye akimaliza raundi ya kwanza kuanza raundi nyingine inakuwa ni shida kwake yeye. Golden Spoon pia inasaidia maradhi ya tumbo, inasaidia digestion system, kuondoa gesi, muungurumo wa tumbo, kukosa haja kubwa. Na mtu yote mwenye gesi, tumbo lake linaunguruma, hapati choo, huyu hawezi kupata nguvu za kiume. Lakini Golden Spoon ina uwezo mkubwa wa kuzalisha CD4. Na mtu yoyote mwenye upungufu wa CD4, Basi hawezi kupata nguvu za kiume. Kwa hiyo clip inayokuja insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha, tutazungumzia golden spoon na akina mama, kwa yale matatizo ambayo yako kwenye female reproduction system. Kina mama wanakwenda mfululizo kwenye hedhi, au anaweza kufunga kuingia katika hedhi, au ana uvimbe katika female reproduction system, anatokwa na maji maji sehemu za siri. Tutakuja kulieleza hilo na namna gani tatizo hilo linatatuliwa na Golden Spoon. Nimesema kwamba dozi ya dawa ni pisi 6 tu. Ukinunua hizo pisi 6 unapatiwa na chupa moja ya Golden Spoon oil ya mafuta sasa kwa ajili ya kwenda kuimarisha misuli. Ni kwamba Golden Spoon inapatikana katika maeneo mawili tu hapa Tanzania. Kwanza ni kule Unguja, Mwera, duka kubwa pale kwa Sheikh Othman Karenga, lakini pia inapatikana hapa jijini Mwanza. Jijini Mwanza, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ukifika katika majengo ya BAKWATA mkoa, we uliza tu ofisi za Sheikh Abu Jadawi, watakuelekeza. Ni nyuma tu ya ofisi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ukifika hapo, tutakupeleka dukani kwetu, utapatiwa pisi zako 6, utapatiwa na mafuta yako pamoja na maelekezo namna ya kutumia. Mawasiliano yako hapo, unaweza kutupigia kuanzia sasa. Usiache kusubscribe Abu Jadawi Online TV, Manazil Online TV, Zainab Online TV, Ndoto TV. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.